Miaka 6 au 7 iliyopita nishai kuzungumzia swala la shindano la Bongo Star Search kupitia wimbo wangu wa Salamu Zao. Nilizungumzia kuhusiana na washindi ambao huwa wanapatikana kwenye Bongo Star Search ambao kawaida huwa wanalipa milioni 50. Na niliuliza hizi milioni 50 zao huwa anazila nani? Kwa sababu kiuhalisia ukikutana nao ni watu ambao hawaendani na milioni, hawafanani na milioni 50. Umeelewa? Nilijiuliza mwenyewe kwamba je, aidha hawazipati au kuna ujanja ujanja unaendelea. Nilimzungumzia pia Madam Rita akiwa kama ndio mwandaaji au mkurugenzi wa hayo mashindano, kwamba milioni 50 zao anazila nani, hebu wekeni hadharani. Lakini leo nimeona mshindi wa mwaka jana ameenda kulalamika au analalamika na naibu waziri amechukua hilo jukumu ikiwa ni waziri mwenye dhamana, amefanya place kwamba msanii analalamika hajapewa milioni 50 zake. Nadhani haya ni matokeo ya vile vitu ambavyo huwa wanavizungumza kwenye nyimbo zangu. Sometimes unaweza ukachukulia poa, lakini majibu huwa yanakuja. Nadhani tuache ujanja ujanja. Tuache kucheza na vipaji vya watu. Kama kuna ukweli juu ya hili kwamba artist kweli hajalipwa au mshindi hajapewa hela yake, nadhani watu wanatakiwa kuwa serious na vipaji vya watu. Unapomwahidi mtu kitu, hasa kwenye swala la mashindano, acha kucheza na akili yake. Nimeona kwenye yale maelezo kwamba kwenye ile milioni 50, milioni 30 ni kwa ajili ya kumfanyia promotion. Acheni huo uduanzi, mpeni mkwanja wake wote milioni 50. Masuala ya promotion ya nini atajua mwenyewe. Milioni 30 nzima unamfanyia wewe promotion ambaye umesema ni mshindi anapewa milioni 50, alafu unasema milioni 30 inaenda kwenye kumpromote. That's not true. Hiyo sio fair kabisa. Huo ni ujanja ujanja bado unaendelea. Nafikiri iwe inawekwa basi tujue kwamba mshindi anapata milioni 20, milioni 30 itaenda kwenye promotion. Hili hebu naibu waziri kuwa nalo serious, kwa sababu hawa watu wanacheza na vipaji. Mimi nalipenda tamasha la Bongo Star Search kwa sababu nilikuwa naamini linavumbua vipaji, japokuwa vipaji vingi vinavyotokea Bongo Star Search huwa haviendi mbele. Sielewi tatizo ni la wasanii wenyewe ambao wanapitia Bongo Star Search au ni waandaaji wa Bongo Star Search wenyewe huwa hawatilii mkazo baada ya mashindano kuisha. Lakini nimekuwa disappointed zaidi baada ya kupata ukweli juu ya kile ambacho nilikuwa na wasiwasi nacho. That's not fair. Madam Rita, mpe mkwanja wake huyo kijana, alafu mambo mengine tutazungumza baada ya kumpa mkwanja wake.
Yes, mambo vipi wana entertainment ya Tanzania? Kama ambavyo umemsikia mtu mzima Nay wa Mitego True Boy, au sio bwana, jinsi ambavyo amezungumza na amesanua huu mchongo kuhusu Bongo Star Search. Ni moja kati ya story ambayo ime make headline leo kunako entertainment ya Tanzania, na ni baada ya naibu waziri wa habari, utamaduni na michezo Dr. Juliana Shonza kufanya mkutano na waandishi wa habari leo, akiwa na kijana ambaye ni mshindi wa Bongo Star Search kwa mwaka 2019 2020 akipresent mkoa wa Mbeya, au sio bana? So story ambayo ipo leo kunako BSS ni kwamba mshindi huyo wa Bongo Star Search kwa mwaka 2019 2020 mpaka leo hajalipwa zawadi yake ambayo alistahili kulipwa kama mshindi, ambapo wote tunafahamu kwamba mshindi wa Bongo Star Search alikuwa anapata zawadi ya kitita cha shilingi milioni 50, lakini mshindi huyo wa mwaka 2019 2020 mpaka sasa hivi hajashika hata shilingi 500 ya kuwa mshindi wa Bongo Star Search. So kupitia mkutano wa waandishi wa habari leo, naibu waziri wa habari, utamaduni na michezo Juliana Shonza alizungumza na waandishi wa habari na kusema kwamba kijana huyo amepambana sana kwa jinsi anavyoweza kufuatilia zawadi yake hiyo. Amepambana sana na ndugu zake bila mafanikio yote na kutojua ni lini anaweza akapata hiyo zawadi yake. Ndipo alipoamua kufika katika Vyombo husika, wadau ambao wanahusika pia na masuala ya burudani ambayo ni serikali, na kufika kwa naibu waziri wa habari, utamaduni na michezo Juliana Shonza, na yeye kufikiwa na jambo linalomhusu kijana huyo. Lakini pia naibu waziri akazungumza kwamba ni masikitiko makubwa sana kuona kwamba kijana huyo mpaka leo hajapata zawadi yake ya Bongo Star Search. Zawadi hiyo imekwenda wapi? So hiyo ni story ambayo imekuwa ikizungumzwa sana leo kupitia mitandao ya kijamii, lakini kikubwa ni mtu mzima Nay True Boy. Baada pia yeye story hii kumfikia, tunaona kupitia Instagram account yake kama ambavyo umesikia, alichukua time pia kuzungumzia swala la Bongo Star Search. Lakini pia Nay wa Mitego ni msanii ambaye swala la Bongo Star Search na washindi kutolipwa zile fedha ambazo anakuwa ameahidiwa amelizungumza miaka 7 iliyopita. Tunaona mtu mzima Nay wa Mitego kupitia ngoma zake ambazo amekuwa akiziimba miaka 7 iliyopita alikuwa akizungumzia swala hilo la ubabaishaji katika mashindano ya Bongo Star Search. Katika ngoma anasema nao au sio bana, Madam Rita mule ndani alimchana mtu mzima Nay kuhusu Bongo Star Search kwamba waache ubabaishaji, wale washindi hawawaoni wakipata zile fedha wanaona wamepigika tu, wapo kama zamani. Lakini pia kuna time alimzungumzia Walter Chilambo kwamba pia Walter Chilambo yupo tu kama alivyokuwa zamani, hatuoni yale mabadiliko ya kuipata shilingi milioni 50. Ni story ambazo alizizungumza mtu mzima Nay wa Mitego miaka kama 7 hivi iliyopita. Na nakumbuka pia moja kati ya ngoma ambayo alizungumza line inayohusu Bongo Star Search, yani ngoma anasema nao. So leo akachukua time hiyo pia kuwakumbusha wadau kwamba wakumbuke kidogo yale ambayo aliongea miaka 7 iliyopita kuhusu Bongo Star Search na ule ukweli ambao umekuja kujitokeza leo. Je, kile ambacho alikuwa anakizungumza miaka 7 iliyopita watu ndo waamini kwamba ngoma za Nay wa Mitego zina ukweli? So kupitia issue hii ambayo imetokea leo ya kumhusu mshindi huyu wa Bongo Star Search kwa mwaka 2019 2020 ni story ambayo imeshtua kidogo, lakini sio mpya. Sio mpya kwa sababu tunakumbuka wakati Bongo Star Search inaanzishwa na mshindi akawa ni Jumanne Idi. Tunaona pia baada ya Jumanne kuwa mshindi wa Bongo Star Search, muda mfupi tu, wiki kadhaa baada ya kupita, tulisikia story kwamba Jumanne Idi yupo kitaani tu na ana hustle, anasaka management, anasaka watu wa kumsimamia kimuziki. Yani inaonekana hana mipango kabisa wala haelewi ataendeleza vipi kipaji chake na muziki wake utaenda vipi. Ndo stories zikaanza kwamba inawezekana pia Jumanne Idi hakupata zawadi yake aliyostahili kupewa kama mshindi wa Bongo Star Search kwa kipindi hicho. Tukiachana na hiyo, ikaenda akaja baadaye mshindi wa Bongo Star Search Walter Chilambo. Tunaona pia Walter ni mtu ambaye pia baada ya kuwa mshindi akazungumzwa sana kitaani, akazungumziwa sana kwenye media, wasanii ambao wapo kwenye Bongo Flava wakazungumzia sana swala la Walter Chilambo kwamba Walter Chilambo anaonekana amepigika. Watu wanajiuliza milioni 50 aliyoshinda Walter Chilambo Bongo Star Search iko wapi? Maana wanamuona pia anahangaika, anapambana kwenye mziki wake, anasaka management, lakini pia haonekani kuwa amebadilisha kitu chochote kwenye mziki wala kwenye maisha. Watu wakawa na wasiwasi kuhusu ile zawadi ambayo alistahili kuipata kama mshindi, na ndo time ambayo pia tuliona mtu mzima Nay wa Mitego alitumia pia ngoma zake kuizungumzia sana swala la Bongo Star Search. Leo tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 2020 tunaona pia story ambayo inakuja kuhusu mshindi huyo wa mwaka jana kuna Bongo Star Search kutopewa zawadi yake ya kuwa mshindi mpaka leo, na pia licha ya kupewa amehangaika sana yeye na familia yake kufuatilia kujua juu ya zawadi yake ya kuwa mshindi ni vipi, lakini bila kupata majibu yoyote. Ndipo alipoamua kufika kwenye vyombo vya sheria na kufikia kwa serikali ambao walifika kwa naibu waziri wa habari, utamaduni na michezo Dr. Juliana Shonza. Sasa nataka tuchukue time mimi na wewe bana, au si bana, kwa time ambayo unakumbuka kidogo, unarudisha kumbukumbu zako nyuma, wakati Jumanne Idi anakuwa mshindi wa Bongo Star Search, wakati Walter Chilambo anakuwa mshindi, zile stories zilizokuwa zinazungumzwa na nini. Je, kama wewe ni mtu ambaye pia unafuatilia kwa karibu entertainment, au sio bana, pengine pia unamfahamu kwa karibu kwenye maisha ya kawaida ya kitaani Jumanne au Walter Chilambo, je, watu hawa unaona kwamba pia kweli hawakuwahi kupata hizo milioni 50 ambazo walistahili kupewa kama washindi wa Bongo Star Search? Na kama ni kweli, je, unaona mashindano haya ya Bongo Star Search yalikuwa yanaendeshwa Yenyeji, yani tuseme kama ni kiutapeli au pia kuna namna ambayo wale wasanii walikuwa wanaambiwa kwamba bwana, hapa hupati hela ila tunakupa njia ya kutoka kimuziki, na pengine walikuwa wanakubali, hawataki kuweka uwazi. Hebu tuambie yale mawazo yako na hisia zako juu ya mashindano ya Bongo Star Search. Kipi ambacho unakiona kipo kwenye mashindano haya, hususan kupitia haya malalamiko ambayo yapo leo hii na yanazungumzwa? Nay True Boy anasema unaweza usikubali kile ambacho anakiimba, lakini ukweli unakuja kujieleza. Miaka 7 iliyopita alizungumzia kuhusu swala la utapeli kwenye mashindano ya Bongo Star Search. Leo kumekuwa na story ambayo ina make headline sana kuhusu washindi ambao wanapatikana Bongo Star Search kuto lipwa zile zawadi za kuwa washindi. So kama unampa heko hivi fulani mtu mzima Nay True Boy pia kwamba inawezekana mengi ambayo anaimba kwenye line za ngoma zake yuko sahihi, na pengine kuna ukweli ambao anaujua sana kuhusu game ya Bongo Flava. Lakini pia swala la washindi wa Bongo Star Search kutopewa zawadi, tumeona ni kesi ambayo pia inapelekwa kwa dada yetu au kuita Madam Rita. Tunaona Madam Rita amekuwa sana kwenye kusukumiwa yeye mzigo wa hizi lawama kwamba yeye akiwa kama ndo msimamizi na ndiye anayejua kabisa mashindano ya Bongo Star Search yanakwenda vipi. Pengine Madam Rita ndo anatakiwa sasa aje mbele ya Watanzania, aje mbele ya wapenda burudani, aeleze ule ukweli na uhalisia kwamba je, Bongo Star Search ilikuwa inaendeshwaje, na je washindi hao ambao walishapita wote wamepata zawadi zao na namna gani ambavyo walizipata, na kwa nini leo tunaona malalamiko ya kijana huyu ambaye amekuwa mshindi wa mwaka jana naye akilalamikiwa kwamba mpaka leo hajapata zawadi. Ni kitu gani ambacho kipo katikati? Madam Rita anatakiwa atokee mbele ya Watanzania na aweze kuweka sawa jambo hili. Lakini wewe pia utanichapia hapo chini kwenye ukurasa wa comment kile ambacho unakihisi kuhusu mashindano ya Bongo Star Search na wale washindi ambao walishawahi kupita. Unawafahamu pengine kwenye maisha ya kawaida, ushapita sana kwenye social network, unahisi walishawahi kupata hizo zawadi, ila ni story tu ambazo zipo, au kuna kitu gani kipo? Dondosha comment yako, lakini pia usiache kusahau kusubscribe YouTube channel ya Jicho la Uswazi. Chini hapo kuna maandishi ya mekundu yameandikwa subscribe, gusa nenda pembeni kwenye alama ya kengele, alafu tunakuwa tunaenda sawa hivi, au sio? Time nyingine ya Chocheo ya Jicho la Uswazi kwenye news feed, tutakufeed na kile kingine ambacho kinakuwa kitahusu entertainment.